When President William Ruto addressed the nation on Thursday, one of his key proposals was the establishment of a national conversation forum, a platform he said should chart Kenya's future beyond 2030. The proposal has since sparked political debate, with leaders expressing differing views on its necessity and structure. But what do ordinary Kenyans think? Our reporter brings us the reality check.
The 12th of August, 2026, we shall formally launch a national conversation.
President William Ruto, in his special address to the nation on Thursday, called for the establishment of a national conversation forum, saying it should provide a platform for Kenyans to discuss the country's future beyond 2030, setting 12th of August this year as the date for the formal launch of the forum. The proposal has quickly ignited debate across the political divide, with supporters describing it as an opportunity to build consensus on Kenya's long-term development, governance and national unity. But beyond the political class, many Kenyans are asking whether another national dialogue is what the country needs at this moment.
President atuambie hizo madialogue zenye anataka aweke saizi, watu wanataka kusema nini? Wanataka kuongea kuhusu nini? Anataka kutuambia nini? Aweke kwanza nchi kwa chini, alafu ndio mtu unaweza kuongea naye. Lakini kama nchi iko juu hivyo, vile ameweka ya uchumi imekuwa juu hivyo, hakuna chochote yenye tutaongea nayo na president.
Secret naambia president, for now, make sure maisha ya mwananchi wa kawaida iko chini. Anawezeka chakula kwa meza, anaweza fanya 1 2 3. Lakini sasa maisha yako yanamfinya yanamfinya. National dialogue for what?
Political leaders remain divided. Those backing the proposal argue that structured dialogue is necessary to address emerging national challenges and prevent political tensions. Others insist the process must not become another political settlement among elites.
I want to ask Kenyans not to be deceived anymore. You have had enough of this drama. What President Ruto is trying to do is trying to hoodwink the Kenyans once again.
Tunataka kiongozi wa taifa ambaye anafikiria masilahi ya watoto wa kesho na watoto wa kesho kutwa.
Ni vile tu mimi nashangaa, nasikia wengine wanaongea ongea na hakuna mtu ameuliza hao. Wale wenye wameulizwa ni Wakenya wenye akili timamu kama hawa Malava.
Kwa hivyo nataka niwaulize wale ambao mmekuwa mkisema mambo yenu, tuende Nairobi, vijana, wakulima na kila mtu, ili tuweze kutoa maoni, Kenya iende mbele.
For others, dialogue can only succeed if it is guided by honesty, inclusivity, and the common good rather than partisan interests.
Utuite sisi kama vijana tukuwe na national dialogue na utusikize. Hatukuja hapo kustamp chenye unasema, tunakuja kutusikizwa. Unisikize, usikie maoni yetu, tuone venye tunaweza fika 2027. From 2027 tumeachia Mungu.
Tuitwe sisi wote, hata sisi wanaharakati, sisi watu wa ODM, sisi kina Sifuna, tuitwe tuzungumze, tutengeneze Kenya.
And as Kenyans weigh in, one message continues to stand out. Many are less concerned about whether leaders meet around the table and more concerned about whether those conversations will deliver tangible solutions to the issues affecting their daily lives.